Anza sadaka wakati wa Agano la Kale. Tukianza sadaka, aina za sadaka wakati wa Agano la Kale, ndicho kitu ambacho nitakwenda kushirikisha, na ziko aina mbalimbali za sadaka ambazo zilitolewa wakati wa kipindi cha Agano la Kale. Inawezekana kabisa nisiweze kuzimaliza zote au hata kwa namna moja au nyingine, lakini tu ninatamani ujue kwamba sadaka sio kitu ambacho kimeanza wakati wa Agano Jipya, bali sadaka ni moja kati ya maelekezo ya kwanza kabisa tunaona kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 7, Mungu akitoa maelekezo maalum ya utoaji wa sadaka wakati wa Agano la Kale. Mungu anampa maelekezo Musa mbalimbali ya sadaka ambazo zinapaswa kuweza kutolewa, na ziko aina mbalimbali ambazo kwa muda tu mfupi basi nitakwenda kukushirikisha kwa muda huu, alafu kesho tutakwenda kuendelea. Lengo halisi tuziangalie aina ya sadaka ni Agano la Kale, alafu tutakuja kuziangalia aina ya sadaka katika Agano Jipya, katika Agano la Kale, na pia tutakuja kuangalia katika Agano Jipya. Na sadaka ya kwanza kabisa ambayo ilitolewa wakati wa kipindi cha Agano la Kale ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ndio ilikuwa sadaka ya kwanza ambayo ilitolewa wakati wa kipindi cha Agano la Kale. Ni sadaka inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Na ilibidi damu imwagike. Na ndio maana Yesu Kristo kwetu sisi ili kutupatanisha ilibidi afe na damu ifanye nini?
Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo alitii hata mauti, naam hata mauti msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, ile ndiyo ikawa kwetu sisi ndiyo sadaka ya kuteketezwa. Alijitoa. Ndio maana nyakati za sasa hatutoi tena, maana ilitolewa mara moja. Sawa sawa. Yesu Kristo alijitoa mara moja na akafa pale msalabani kwa ajili yetu. Na alipojitoa Yesu Kristo, ile sadaka maana yake ilikwenda mbele za Mungu na ikawa manukato mazuri. Maana yake tunaona kwamba pia kwenye Kutoka ile 29 kama alivyosema kwamba sadaka hizi ya kuteketezwa mbele za Bwana ilibidi iwe manukato mazuri. Sasa tunaona kwenye kipindi cha Agano la Kale sadaka hizi zilitolewa kwa wanyama, lakini wanyama waliokamilika. Hawakutakiwa kutolewa wanyama walio walemavu. Hakutokea kutolewa wanyama wasiokamilika. Sasa ukamilifu ndio ulisababisha kuwa sadaka mbele za Bwana linapofika iwe manukato mazuri.
Niliwaambia kwamba katika mambo makubwa matano ambayo tunajifunza juu ya habari ya katika ibada, tuliona maombi na sadaka. Hivi ni vitu ambavyo vimefananishwa na manukato katika madhabahu ya Bwana. Tuko sawa sawa? Kwamba kumbe tunapotoa sadaka katika madhabahu ya Bwana ni manukato. Na tunaona pia na sadaka hii ilipofika mbele za Bwana inasema ilikuwa ni harufu nzuri, ilikuwa ya manukato mbele za Bwana. Sadaka ya pili ambayo ilitolewa kwenye Agano la Kale tunaiona kwenye kitabu cha Walawi, hiyo hiyo sura ile ya pili. Nimekwambia sura ya kwanza sadaka kuteketezwa, sura ile ya pili tunaona tena sasa hapa ikitolewa sadaka, ikizungumza habari ya sadaka ile ya pili. Unaposoma sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 15 inazungumza habari ya sadaka ya nafaka, sadaka za nafaka au sadaka ya nafaka. Sadaka hizi ni sadaka za nafaka ambazo Kiebrania au tukisoma kwenye Walawi 2:2 Biblia inasema, na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, na matoleo yake yatakuwa unga mwembamba, naye ataumiminia na mafuta na kutia ubani juu yake, kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani
Atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu, ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Amina wapendwa. Kwa tunaona sadaka ya pili ambayo inatajwa pia harufu ya kupendeza mbele za Bwana ilikuwa ni sadaka ya nafaka, au kwa maneno mengine sadaka ya unga ambayo ilitolewa mbele za Bwana. Kiebrania ni miniature, Kiingereza ni grain offering, ambayo iliitwa sadaka ya nafaka. Iliitwa sadaka pia ya nafaka. Sasa sadaka hii, kusudi ya nafaka hii ilikuwa, kusudi ya sadaka hii ilikuwa ni onyesho la hiari ya kujitolea kwa Mungu, kutambua wema wake na riziki zake ambazo Mungu anazitoa. Yaani Mungu anawaelekeza watoe sadaka hizo, maana kuwaonyesha wana wa Israeli kutambua kwamba pasipo Mungu yale yote walioyapata yalikuwa ni kazi bure. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanafanya shughuli mbili. Ya kwanza walikuwa ni wafugaji, lakini cha pili hawa watu walikuwa ni wakulima. Na ukulima wa wana wa Israeli sio ukulima wa mahindi kama sasa, ulikuwa ni ukulima wa ngano. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanalima ngano. Na hivyo kwa hiyo Mungu anawaelekeza sasa, anamwelekeza Musa ili wana wa Israeli wanapaswa kutoa sadaka hiyo ambayo sasa waliitengeneza, inaitwa sadaka ya nafaka. Walitengeneza, ukisoma sura ile ya pili, walitengeneza kama mkate, na waliweza kutoa na walipotengeneza na uliweza kuteketezwa sehemu ya ule mkate. Na tunaona sasa kusudi la nafaka hii na sadaka hii ilitolewa kama shukurani kwa wema wake na kwa yale waliotendewa na Mungu, kwamba Mungu alitaka hawa watu watambue ya kwamba kila wanachokifanya wanahitaji kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Bwana amewatendea, kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana amewatendea. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba mazao ya ngano au matokeo ya yale mazao ni Mungu. Na huo ndio ukweli kwamba Mungu angeliamua mvua isinyeshe, manake ngano isingepatikana. Mungu angeliamua chochote kile, basi hao wakose nguvu ya kwenda kulima, manake wasingelima na ngano isingewezekana. Lakini Mungu alitaka tu kutoa sadaka hii. Sio kwamba Mungu alikuwa anahitaji sana hivyo vitu, lakini Mungu alikuwa anachukulia hii ni sehemu ya kuwasogeza wao na Mungu wao. Yaani kama ambavyo tutakuja kujifunza baadaye nguvu iliyopo kwenye sadaka, au kwa nini tunamtolea Mungu sadaka. Sawa sawa. Ikiwa mojawapo ni kutusogeza sisi na Mungu wetu kuwa nini? Karibu. Kwa hiyo tunaona Mungu anaamua kuwapa maelekezo haya wana wa Israeli ili tu kuwasogeza wao na Mungu wao. Yaani wao waweze kuwa karibu na watu, Mungu aweze kuwa karibu na watu wake. Kwa hiyo tunaona hata katika mazao yale walikuwa wanayapata bado tunaona walitoa. Tunaona hii sehemu ya kwanza sadaka kuteketezwa, tunaona sehemu kubwa walitolewa wanyama. Lakini tunapoona sadaka hii ya pili sasa tunaona ni nafaka ambayo ndiyo ambayo ilikuwa inatolewa. Ukisoma sura ile ya pili 1 mpaka 15 tunaona hivyo. Nyakati za leo hatutoi tena sadaka kwa mfumo ule, kwa sababu hatuna madhabahu ya kwenda kuteketeza tena, hatuna madhabahu ya kwenda kuchoma pale za. Lakini nyakati za leo tunatoa shukurani zetu, kuonesha shukurani zetu kwa Mungu wetu kwa njia ya mazao, vitu, fedha, kama ambavyo tutakavyokuwa tukija kuangalia aina ya sadaka kwenye kanisa la Agano Jipya. Kwa hiyo tunaona wakati huo hawa watu walitoa sadaka aina ya nafaka. Sasa twende sadaka ya tatu, muda wangu unanikatikia pale. Sadaka ya tatu ni sadaka inaitwa sadaka za amani. Walitoa sadaka aina ya tatu inaitwa sadaka za amani. Tunakuta katika sura ile ya tatu ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 15 inaitwa sadaka ya amani. Sadaka ya amani. Kwa hiyo tunaona hii sadaka aina ya tatu, sura ile ya tatu 1 mpaka 17. Sasa ukisoma sura ile ya tatu ule mstari wa kwanza unasema, na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani
Kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba ilitolewa sadaka nyingine ya amani. Wapendwa, amani ni kitu cha muhimu sana kuliko vitu vingine vyovyote. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona Mungu alitambua kwamba ili pawepo na amani kati yake Mungu na wana wa Israeli, lakini ili pawepo na amani kati ya wana wa Israeli wenyewe kwa wenyewe, palikuwepo na sadaka maalum ambayo ilitolewa kwa ajili ya kudumisha amani. Kudumisha amani miongoni mwa watu wake. Ili amani endelee kuwepo, palihitajika sadaka. Amina wapendwa. Ili amani endelee kuwepo, palihitajika nini? Sadaka. Ndio maana nikashangaa Yesu Kristo anaitwa yeye mfalme wa nani? Mfalme wa amani. Kwa sawa sawa. Kumbe ufalme wake wa amani ni pamoja na kujitoa kwa njia ya nini? Ya sadaka. Kwamba amani haiwezekani kupatikana pasipo sadaka. Yesu Kristo aliitoa sadaka ili amani iwepo. Amani hii tunayoiona sisi nyakati za leo ni Yesu Kristo aliitoa kwa ajili ya hiyo. Kiebrania sadaka hii inaitwa Shelem. Kiingereza inaitwa peace offering. Kiswahili tunasema sadaka ya amani. Kiingereza Kiebrania inaitwa Shelem. Kiingereza inaitwa peace. Sasa sadaka hiyo ilitolewa, lakini pia tunaona ilijumuisha matoleo ya shukurani ya mambo ya Walawi, ukisoma mambo ya Walawi 7:12, matoleo ya hiari 7:16, sadaka za kutikiswa 7:30, sadaka inaweza kuwa ng'ombe 3:1, kondoo 3:7 au mbuzi 3:12. Kwa tunaona hivi ni vitu ambavyo vilijumuishwa ilipokuwa inatolewa zile sadaka ya amani, sadaka za amani ambayo ilitolewa ili tu kudumisha amani miongoni mwa watu waliokuwepo, miongoni mwa taifa la Israeli wao kwa wao, lakini pia kudumisha amani kati ya Mungu na watu wake. Kwa ili amani iweze kuwepo, amani iweze kuwepo ya kweli ikadumu, kuna utoaji unatakiwa uwepo. Kuna watu kujitoa, kuna watu kujitoa lazima kuwepo. Kujitoa kwa watu lazima pale kuwepo. Tunaona kusudi la sadaka ya amani lilikuwa kuweka wakfu chakula kati ya watu wawili au zaidi mbele ya Mungu na kushiriki mlo huo pamoja katika ushirika wa amani. Kwa tunaona watu hawa ilikuwa wanaweka wakfu kile chakula na wanakula kati ya watu wawili na kuendelea, lakini kwa tunaona ilikuwa ni mbele za Mungu na walishiriki mlo huo ili kuitengeneza amani, ili amani iweze kuwepo. Kwa tunaona hiyo ni sadaka ya amani, ni sadaka ya amani. Sasa muda wangu umeniishia, tutaendelea kuanzia hapa kesho. Lakini unaposoma Efeso 2:12 mpaka 14, tunaona Biblia inasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu na damu yake Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Tuko sasa. Kwa tunaona Yesu Kristo alifanyika kuwa sadaka kwake ili amani iweze kuwepo duniani, ili amani iweze kuwepo kati ya watu na watu, ili amani iweze kuwepo. Tunaona msingi wa amani upo kwenye sadaka. Tuko sawa sawa? Msingi wa amani unapatikana kwenye sadaka, na ndio maana amani ya kweli watu wakiitaka lazima warudi kwa Yesu Kristo, wala sio mahakamani, wala sio kwenye mazungumzo yoyote yale. Lazima turudi kwa Yesu Kristo kama mfalme wa amani. Simama pale ulipo, niwalete Sound of Hope watuongoze kwenye pambio, tukamwabudu Mungu wetu, tukamsifu Mungu wetu kwa kifupi, tumwabudu Mungu wetu kwa kifupi. Naomba mwambie tu Mungu, nifundishe kukutolea wewe sadaka. Mungu nifundishe kukutolea wewe sadaka. Mwambie Mungu wako, Mungu naomba unifundishe. Mungu nifundishe, Mungu nifundishe kukutolea wewe. Nifundishe Mungu.
Endelea kusema, endelea kuomba mbele za Mungu. Mungu, naomba unifundishe. Mungu, naomba unifundishe kukutolea wewe. Nifundishe kukutolea wewe sadaka. Ndio maombi yako ambayo embe yapeleke mbele za Mungu, na Mungu wako atakusikia na atatufundisha somo zuri la utoaji wa sadaka. Somo hili linahitaji tuliingie kwa kina sana, kwa sababu ndio msingi wa wokovu wetu. Amina wapendwa. Bila sadaka hakuna wokovu. Wokovu, msingi wa wokovu wetu upo katika sadaka. Na ndio maana mbele za Mungu sadaka ni manukato mazuri na harufu nzuri mbele za Bwana, kwa sababu ndio msingi wa kila kitu katikati ya maisha yetu. Na tutaendelea kujifunza sasa aina ya sadaka. Sadaka inayofuata inaitwa sin offering au sadaka ya dhambi. Na zingine tutakwenda kuziangalia kesho na kuendelea. Mungu awabariki, asanteni sana.